Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Leo tutakuja kujihusisha na masuala ya graphic ambako tutatengeneza poster nzuri ambayo tutatengeneza kupitia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store. Unaweza ukadownload ukafanya kama hayo unayofanya, ama angalia kwenye description ya video hii nimekuwekea linki ya Pixellab ukadownload na ukafanya kama haya tunayofanya hapa. Moja kwa moja utaingia kwenye application yetu ya Pixellab, ambako kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante kwa wewe ambao umesha subscribe na endelea kukaa nasi ili tuendelee kukupa vitu vizuri vitakavyokuwa vinatokea hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Kama ni mara yako ya kwanza utakuta uwanja uko namna hii, una delete mkono wa kushoto juu, kuna alama ya kudelete, una delete. Moja kwa moja naingia kwenye input kuchukua picha yangu ambayo picha yangu ni hii hapa,
Okay, mimi nitakuwa na wewe.
naikuza
Na mimi pia.
moja kwa moja, nakuja naiweka namna hii hapa.
Ah, mimi nabaki.
Basi naingia kwenye relative position, nasema ikae kati,
Baadaye wakatoka watatu kuanza kuchunguza kwenye hichi kisiwa ili wafahamu labda kuna nini.
naisogeza vizuri,
Huyu ndio binti pekee ambaye wao hawamjui jina. Yaani shaji lake imeandikwa nini KC sijui.
naingia kwenye position.
Yaani imeandikwa tu herufi ambazo zinaonyesha zina kiunganishi. Hawajajua.
Basi moja kwa moja napiga okay, nachukua na lock.
Mbona kama kila muda wanakuja hapa walichimbua chimbua, kuna kitu
Baada ya kulock naingia kwenye background color, nataka iwe ya namna hii,
kila mtu alikuwa nalo. Unajua hii haina maana.
sorry, namna hii,
Sasa kwanza tulikuwa tunafanya nini?
sorry.
Tumekufa tuko peponi, unajua.
Naingia kwenye kuitouch, nataka background yangu iwe ya color namna hii, piga okay.
Ama natania labda wamekuwa kwa paradiso, maana yake wametokea bichi. Kwa hiyo tunafanyaje?
Yes, moja kwa moja nafikiri utaona background yangu imeshakaa vizuri. Bas na moja kwa moja naingia kukuza hii hapa,
Sidhani kama nitadili na na wenzangu nyuma bado kwa wale jamaa wengine mnakwenda kule.
naingia kati kwenye relative position, naweka kati.
Mmoja anaitwa I am number 4. Mimi ni nambari 4.
Bas naenda na lock. Baada ya kulock naingia kwenye input kuchukua logo yangu ya Official Eladi Tech ambako iko kwenye application ya Pixellab hapa, ambayo logo yangu ya Official Eladi Tech ni hii hapa, na icrop.
Kwa hiyo unajua mimi ninachokisema? Hatujui labda kama kuna hali anachukua akatuleta hapa. Lakini sasa kinachoendelea kama ni hadithi.
Baada ya kucrop napiga okay, naingia kwenye size, nasema piga okay, naenda kwenye relative position, nasema iende mkono wa kulia, naingia kwenye position, nasema iteremke chini na iende mkono wa kulia wa kushoto. Baada ya hapo naingia kwenye application yangu hapo kwenye download, piga okay na crop vizuri,
Lakini pia akaja kwenye akili timamu tukajua.
piga okay. Naingia kwenye size, napunguza size yangu mpaka 25, sorry 15, sorry 20, piga okay. Nasema ifont back, piga okay. Naingia kwenye position, nasema ipande juu kidogo,
Labda inawezekana naitwa Messi.
piga okay. Nakwenda kwenye shadow, nawasha.
Au nasema mimi naitwa Henry, mimi naitwa Messi. Yaani kama leo unakumbuka majina yao.
Baada ya kuwasha naenda juu, nasema
Kuendelea kukaguana, kuangalia kinachoendelea, kutazamana. Na mimi nimeshaanza
Okay.
Lakini wewe hujaongea kitu.
Baada ya hapo na lock hii na idouble. Baada ya kuidouble
Ukageuza kikawa kama kiberiti. Kwa hiyo hawasaidia.
moja kwa moja naiacha hapo, naingia na lock na idouble hii,
Ndege yoyote ya kupita mazingira kama haya,
naingia kwenye relative position, nasema ende mkono wa kulia,
natamani kama nikae hivi leo kwenye bichi nikae nile bata langu
napiga okay. Naingia kwenye relative position, nasema ishuke chini, naingia kwenye position, nasema ipande juu.
yaani kachimba kabisa mchanga hapa, anajiachia kwenye kitanda.
Sorry.
Katika kuchekicheki kuna kitu akakiona hapa, anapofukua fukua kuna kitabu kimeandikwa,
Baada ya hapo naingia kwenye input
akakisoma ndani
kuchukua
kimeandikwa, amekiona hapo hapa kilikuwa kimefunikwa.
picha yangu hii hapa, piga okay.
Sawa, muelewi
Nikuja nayo naipunguza,
wengine wako wapi? Kuna sehemu wameenda, naona kama wana mahusiano wale, wameenda kwa ndani ndani huko. Vipi, kuogelea unataka? Pia hamna. Ni kweli, bwana tu sitaki. Ndugu yangu, haina haja kulala. Tukaoge. Ah, mimi nimetulia. Twende tukaoge wewe. Hey, Donovan.
piga okay. Baada ya kuiweka hapo
Tufanyeje?
naingia kwenye shadow.
Anataka kuogelea.
Baada ya kuingia kwenye shadow
Maji kuna tatizo gani eti? Nasema kama umekutana na mtu mwenye akili za Kiingereza kama yeye, yaani wao wanafanana akili zao. Kuogelea ndio. Ambaye ndio kuogelea hapo umenigusa mwenyewe.
piga okay.
Ni joto.
Baada ya hapo naingia kwenye input
Kaenda kujiachia. Na mnavyojua tena wazungu wanaonaga kama kwao
kuchukua picha yangu
ni kujiachia tu.
na icrop vizuri, piga okay.
Wanajiachia tu.
Naingia kwenye size
Kile kitabu
napunguza kidogo, piga okay. Naingia kwenye shadow,
bado mizunguko inaendelea, ukaja kutokea upande huu. Kuna maporomoko ya mto fulani pazuri, yani pamekaa vizuri. Anasema naona hapa sasa ndo kuna maji.
piga okay. Nasema ifont back, nasema ifont back,
Hapo ingekuwa nzuri,
nasema iteremke chini.
sababu haya ni maji ya mto yanatiririka yanaelekea mpaka kule kwenye bahari kutengeneza kisiwa. Kwa hiyo haya ni maji mazuri, ni maji ya baridi,
Naingia kwenye layer yangu na lock
kawafaa kwenye kunywa.
hii na hii, hii naipandisha mpaka hapa, piga okay.
Tukiwaambia watu wengine tuweke siri yetu,
Naingia kwenye size napunguza kidogo, piga okay. Naenda kwenye position,
naona kwa unajiona kama ndio umesurvive, sio? Nakushukuru kwa hilo. Unafikiria
naingia kwenye position, nasema isogee, piga okay. Naenda kwenye rotate,
ambaye inatosha.
nasema ipande kidogo, piga okay.
Mama kabida tumie nguvu. Balaa limeanza.
Moja kwa moja tunaingia hapa,
Mama akapiga hesabu hapo, nisipojiongeza hapa vitu vitaliwa bila kulipiwa.
tuna double hii,
Katoa kisu.
naingia kwenye relative position, nasema iende huku,
Wala hamna tatizo. Mama ikabidi aseme.
nasema iteremke chini,
Yaani ameshindwa kutongoza atakubaka.
Bibi amekula pozi tu.
Naingia kwenye rotate, piga okay.
Anasema hii nzuri sana.
Naingia kwenye input tena kuchukua logo yangu,
Akamwambia kuna shark, yani kuna samaki aina ya papa. Tunajua papa tena hawana urafiki na binadamu. Akaambia msaada, ni kweli kuna samaki aina ya papa.
ingia hapa nachukua picha yangu nyingine, napiga okay.
Bwana, ni hatari kwao. Bwana, huyo hapa. Na sio mmoja wa wengi. Alafu sasa wanawazunguka. Sikiliza, mwambie paniki. Mwambie atulie. Hey! Ukisha paniki papa lazima kuzingue. Yule binti anaangalia tu. Ambaye sikiliza, msaidieni huyo. Kuna mwenzao anazunguka hapa katikati.
Naingia kwenye shadow,
Wanamuokoaje sasa?
nawasha
Kuda dadeki. Sijui kama ni mzima. Ameliwa. Ya. Jamaa yao anaonekana kuliwa na papa. Ame kitu gani hicho? Amesikiliza. Kamchukueni. Sasa walikuja kumtoa binti. Donovan anaonekana ameliwa kwa sababu kuna damu hapa juu. Balaa. Hebu tuende kuicheki nafasi nzuri ya pili baada ya kumaliza hii ya kwanza. Na tuko na kitu kali kabisa wanaita The Islands. Ili tuone nini kinachojiri ndani ya kisiwa. Mambo ni fire, mambo ni moto zaidi.
moja kwa moja, tuna edit, tuna lock hizi, tuna double huyu ambayo huyu tunakuja naye tunamweka namna hii hapa.
Haya, tunakwenda kuicheki nafasi ya pili baada ya kuangalia ya kwanza, bado tuko na The Islands.
Baada ya kuweka namna hiyo hapo,
Ndio hivyo, jamaa yao anaitwa Donovan amebebwa.
tunaingia kuchukua picha yetu tena
Yule binti alifanikiwa kumtoa. Donovan ameliwa.
ambayo ni hii, piga okay,
Sasa unatokea wapi?
tunapunguza size,
Ilikuwaje? Kilikuwa kitu gani? Kimetokea nini? Jamani, mmeona chochote? Binti anaangalia tu, ni kama anafahamu kinachoendelea.
naingia kwenye shadow,
Wa Blair, sikiza, tuondoke.
nawasha moja mbili chini hapa, juu moja mbili,
Donovan yuko wapi sasa? Wamempoteza mmoja.
moja mbili. Mpaka hapo unaona picha yetu utakuwa umeiona imekaa vizuri.
Unahitaji msaada? Tunarudi sasa katikati huko. Bado tuko ndani ya kisiwa.
Tuna mdouble, tuna touch huyo wa kwanza, tunawekea color tunaitaka ni hii hapa, wako tunaitaka color ya namna hii, wote hivyo hivyo tunamtouch na huyu, tunamwekea color ile ile, tunamtouch na huyu, tunamwekea color ile ile.
Binti
Na baada ya kuiweka hapo, kubadili color namna hiyo, tunakuja kuedit shape nyingine ambayo shape yetu muda huu tuna edit hii hapa,
anaenda kwenye bahari. Kitu. Hii kuna
bado tunapiga okay, tunapunguzia size,
sikiliza. Kiza kinaingia, kibeba akaenda kucheki. Waje. Kitu kafa. He died in the ocean. Amekufa kwenye bahari. Kaliwa na papa. Binti amerudi. Shelter. Nachoongea wote mnafahamu.
tunaingia kwenye relative position, nasema ikae kati,
Yeye ndio wa kwanza kurudi. Alafu leo kutumia msaada wa kwanza.
kuja naiwekea color hii shape yetu
Tuko kwenye Hitman. Kuna kitu
ambayo nataka iwe na color namna hii,
I don't know. Mimi nashindwa kufahamu.
piga okay na ilock. Baada hapo na idouble.
Sikiliza,
Baada ya kuidouble naingia kwenye size, napunguza moja,
Down there behind the rocks.
nakuja naiweka kati,
Wote kwenye miamba. Upepo unaendelea kutokea.
Ingia kwenye relative position kuiweka kati, piga okay. Naenda kwenye color,
Sikiliza, hatuwezi tukakaa hapa kama watu tutakuwa hatuna maana.
piga color, naweka njano hivyo,
Nendeni mizigo tusubiri kule mbele. Kuna mazingira mazuri hapa hapafai.
piga okay. Naingia na lock na double hii,
Wenzetu wazee, mazingira ndio itakuwa nyumbani kwetu. Watu watakaopata msaada kutoka hapa.
sorry, na remove hii,
Huyu kala puzi tu. Mama yake hayupo.
nakuja na double hii,
Kuna ndege wala mizoga. Moses, hebu wewe jaribu kukusanya nazi. Alafu ziwe pamoja.
naingia kwenye position, nasema pungue mbili, piga okay.
Kwa wewe naona uko vizuri kukatakata.
Naingia kwenye relative position, naingia kwenye relative position, nasema ikae kati,
Tunavyoweza. Alafu Joey kusanya masuala ya kuni.
nasema ikae kati namna hii.
Tushirikiane kama timu. Nyinyi mnaonaje? Binti amerudi. Hawaelewani na huyu. Aliporudi alimfunua tu jamaa. Piga sana kudadadeki. Alitaka kumbaka kudadadeki mpuzi huyu. Ambaye ukija kunigusa kudadeki nitakuua. Yaani asijaribu mtu yote. Wewe chizi. Mimi chizi. Niachie. Umewambia ulichotaka kunifanya kwenye maji kule? Eti umewambia kwamba tumepata maji ya baridi? Umewambia? Figured you wouldn't. Nilijua hutaweza kuambia. Tumepata maji, kuna maji ya baridi hayana chumvi. Huyu jamaa akasema tuweke siri. Umeelewa? Alafu akanishambulia mimi. Nimekushambulia wewe? Wewe umenishambulia. She's the one that came out to me. Sikiza, yeye alikuja kwangu akashoboka huyo. Akanibusu. Wewe mpuzi. Kwanza nakupa taarifa kuna mwenyetu kafa.
Baada ya hapo nimeiweka vizuri, nakuja kuedit text.
Amekufa kwenye bahari. Na paka.
Text yetu ambayo imesema,
Sikiza. Think about it. Fikirieni wenyewe. Kama kuna mtu kakushambulia wewe, alafu angekuletea matunda, ungefanya hivyo kumsaidia? Eti ungefanyaje labda kwa mfano? Hey, sikiliza bwana, niwaleteni ndizi, niwaleteni nani embe. Eti amenishambulia. Huyu ndo akanishobokea mimi. Pumbavu.
nakuja kuedit text
Wote wanaume mliokaa hapa, asiniguse mtu. Alafu niacheni.
ambayo inasema,
Mama anaamua kujitenga. Anaamua kae peke yake. What happened out there? Kwani kimetokea nini? Amna tumpiga busu tu. Hamna lingine. Sasa kama busu mbona binti ana maini inakuwaje? Vipi uko sawa? Mimi niko poa. Ukweli ni kwamba
naingia kwenye fonti nataka iwe ya fonti ya namna hii, napiga okay, punguzia size.
kwa hiyo mwanamke anaweka ushawishi.
Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati.
Sikiliza kabisa masuala ya watu.
Nakuja kuedit text nyingine ambayo inasema
Nahitaji muda.
Buja, piga okay.
Kiza kinaingia. Watu wapo hapa kwenye kisiwa hawajui moja wala mbili, hawajui
Naingia color, naweka color ya njano, piga okay.
Zinaanza kuongezeka.
Naingia kwenye font
Hapa ndipo alipolala jana.
ambayo font yangu nataka
Binti akiwa amelala anaota.
iwe ya na hii, napiga okay.
Anaota njozi, kuna chumba chini kuna dawa.
Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati,
Kama cha bunduki.
piga okay.
Kuna mtu alikuwa anaomba samani akampiga risasi.
Baada ya hapo kuja kuedit text ambayo text yangu inasema Buja
Mama na kishuka chake
10,000.
kibeba kaondoka zake.
Piga okay. Naingia kwenye size, nasema ipungue 1, 2, 3.
Watu walikuja kumtupia huko. Sasa anajaribu kuwashtua
Piga okay.
waje kumsaidia mwenzao.
Na edit text nyingine ambayo inasema
Kubakia na sisi sawa. Jamani Donovan. Unanisikia? Jamani uko sawa?
nasema combo.
Amenikamata tu.
Piga okay.
Yaani papa alimmeza akamtapika tena.
Punguza size.
Walifanyia masiara.
Naenda kwenye font, nasema
Miguuni ndio kuna mtihani. Ilibidi wamsaidie. Ambaye mimi cha kufanya fahamu.
piga okay. Naenda kwenye style, nasema iwe kubwa. Piga okay. Naingia kwenye size, nasema ipungue.
Moja, mbili, nyanyueni polepole. Sawa. Tatu. Wakamnyanyua juu.
Naingia kwenye position, nasema iteremke chini kidogo.
Polepole wanampeleka kwenye kambi yao.
Nakuja na lock hii, na itouch hii ambayo naitaka iwe ya rangi ya njano.
Mbuni anakuja stori ya zamani. Amekuja kwamba samani.
Moja kwa moja nakuja ku edit text nyingine
Au kwa ulivyodanganya watu.
ambayo inasema
Kwanza lazima mtu ujiheshimu. Mimi huwezi kuniaibisha.
edit text nyingine ambayo inasema
Ni aibu kwa watu wewe. Watu watakuchukulia poa. Mambo yanaenda ovyo kama nilivyotegemea, lakini wewe una akili nyingi na mimi naona.
chicken
Lakini pia ufahamu kinachoendelea hapa. Mimi mwenyewe sifahamu kinachoendelea.
10,000.
Tunahitaji kukaa chini tukasaidiana kabla tujachelewa, kabla mambo hayajawa tofauti.
Piga okay. Punguza size.
Kwa sababu alijisikia aibu kuonekana kwamba alitaka kubaka.
Just jumped on me, held me down and all that.
Kwa hiyo yaani utakachofanya kama mimi nikae nisahau kilichotokea pale.
It's worse for me again.
Unafikiri utapata kiasi gani wewe?
Naingia size, naingia kwenye style, nasema iwe kubwa. Piga okay. Naingia kwenye color, nasema iwe ya njano. Piga okay.
Unaweza kuongea.
Naingia kwenye position, position nasema ikae namna hii.
Inategemea. Tumekaa chini tukapata idea kwamba
Naingia na edit text nyingine ambayo inasema
naambia zile usivute pumzi.
combo. Piga okay. Na kwenda kwenye style, nasema iwe kubwa. Piga okay. Kwenda kwenye font ambayo nasema iwe namna hii, napiga okay.
Unaonaje kuhesabia nyayo 39 ni watu?
Baada ya hapo napunguza
Okay, tukifuata namba. Okay, mimi nimepotea. Tangia lini sasa nikawa tatizo langu? Nyinyi wawili hapa. Please. Tujaribuni kupiga kura.
moja kwa moja, unaiweka hapo. Basi na edit text nyingine ambayo inasema
Sitaki kuhesabu baharini bado, tuangalie kama kuna uwezekano wa kuhesabia hapa na jinsi ya kuogelea. Na mimi sikuweza kuhesabia kuhusu wale papa. Lakini hapa kuna msitu na huku ni direction ya moja kwa moja kwenye beach.
na edit shape nyingine, na edit shape nyingine ambayo inasema
Ambayo ina tatizo. Unamaanisha nini? Namaanisha kwamba tumepata kitu.
10,000.
Wamepata kitu gani? Wakahesabia sasa zile hatua 39.
Piga okay. Napunguzia size mpaka namna hii.
Wanazifuata zile nyayo sasa.
Naenda kwenye size hapa, napunguza,
Watapata kitu gani? Tatu zile nyayo. Na wenyewe wanafuata.
piga okay. Naenda kwenye style, nasema iwe kubwa, piga okay. Naenda kwenye color, nasema iwe ya njano, piga okay.
Ndio zimeishia.
Naenda kwenye size, napunguza,
Jamani, ndo hapo.
I was down this beach earlier and I did.
Mimi nilikuwepo hapa.
Na edit text nyingine ambayo nasema
Inamaanisha sio kwamba labda nilikuwa natafuta kitu. Alafu kuna neno limeandikwa find your way back.
combo, piga okay.
Umeona? Ndio kibao kimeandikwa hivyo kwamba tafuta njia yako mwenyewe ya kurudi nyumbani.
Naenda kwenye style, nasema style iwe kubwa, piga okay.
It says find your way back.
Naenda kwenye font, nasema iwe font ya namna hii, napiga okay.
Jamani, kimeandikwa kibao find your way back. Yaani tafuta njia ya kurudi nyumbani wewe mwenyewe. You know, this is actually bad news.
Napunguzia size
Hii sasa ni habari mbaya. Whoever made this sign is gone. Yeyote aliyeweka hii alama anafahamu kinachoendelea. Au inawezekana aliweka alama alishakufa. Magic. Au sio miujiza hii. Na wala hii sio hesabu. Inamaanisha kuna watu waliofanya mchezo walituleta hapa. Oh, it's not grocery store. Au unataka kuniambia kutakuwa kuna grocery, kuna store, kuna bar, kuna nini? Kwa sababu kuna ramani sasa tunatafutaje kwa kurudia?
moja kwa moja.
Wewe unajuaje kama hii sio nini?
Nafikiri utakuwa umeona picha yetu imekaa namna hiyo hapo.
Wewe unajuaje? Sikiliza, angalia alama ilivyoandikwa.
Mpaka hapo tunakaribia kumaliza, ambako tunaingia kwenye input kuchukua,
Point ni kwamba kuna kitu. Mimi najua hicho kitu kilivyo. Huyo akamwambia mimi najua. Nitakwambia ni kitu. Mimi narudi zangu mimi
tunachukua logo ya location,
Na mimi nikamwangalia mgonjwa.
ambayo ni hii hapa, na icrop vizuri,
Yaani jamaa wana tabia ya uvivu, alafu walimfuatisha yule binti.
Back somewhere.
piga okay.
Okay, poa. Kibao kinasema turudi tuelekee sehemu. Sasa sehemu hiyo ni wapi? Inamaanisha hamna kitu.
Nateremsha, napunguza position, naongeza speed ya position,
Ni alama tusiwachanganye alama bwana.
Long time ago, that's something.
Inaweza kuwa labda alama iliyokuwa miaka mingi iliyopita, haihusiani na matukio yetu sisi.
I really don't.
Mimi bwana sijui. Binti akasema sasa ikabaki
piga okay. Naingia kwenye input tena kuchukua
wanamkatisha tamaa. Binti sasa akachoka, ajua atafanyaje.
logo yetu ya WhatsApp,
Wamepata kile kibao, lakini kile kibao kimeandikwa, kina muhuri, alafu katikati hapa kina GPS. Umeona sasa? Yaani kuna ina maana anawaona hawa kwa kutumia njia za kompyuta. Sasa huu ndio mchezo. Nani huyo mtu atufahamu? Katika nafasi ya tatu tutajua hayo baada ya kumaliza ya pili.
pia nabadili color ambayo nataka color
Wakati burudani zinaendelea kuwa vizuri, na sisi kama navyokueleza siku zote huwa tunapenda kuleta burudani za mchanganyiko, kwa sababu tunajua mashabiki zetu ni watu wa rika tofauti na wenye akili nyingi tofauti.
iwe nyeupe, color iwe nyeupe.
Kwa mara nyingi huwa tunapenda kuleta tamthilia tofauti tofauti kwa ajili ya kuwapagawisha.
Nakuja na touch hii
Yaani ni mwanzo mwisho. Hii hapa, kama wewe ulisomea kidogo sheria.
ambayo nageuza rangi, nataka iwe nyeupe moja kwa moja. Mpaka hapo nafikiri utakuwa umeona ilivyokaa. Baki ku edit tu hapo. Tuanze na hii ya WhatsApp ambayo ni plus 22, sorry, +255 +225 75 66 20 253. Napiga okay, naipunguzia size moja kwa moja, naiwekea color hii hapa moja kwa moja, naiweka hapo. Naingia ku edit text nyingine ambayo text yetu inasema Kijitonyama Nebo colon double L, Then napiga okay, punguza size. Baada ya kupunguza size, moja kwa moja tunaenda kwenye style, tunasema iwe kubwa. Baada ya kusema style iwe kubwa, tunapiga okay. Tunakwenda tuna touch location, pandisha speed hapa, location juu, na touch logo ya WhatsApp, na touch WhatsApp hii, pandishe juu kidogo. Moja kwa moja nafikiri picha yetu utaona imekaa vizuri. Tunaenda moja kwa moja kwenye shape zetu hizi, tuna touch hii hapa ambayo tunaitaka iwe na color ya namna hiyo hapo, tupiga okay. Nafikiri unaona picha yetu ilivyokaa na inakuwa imependeza kiuzuri zaidi sana. Basi tunaenda tuna touch hii hapa, tunaingia kwenye position, tunasema isogee kidogo. Basi mpaka hapo nafikiri picha yetu itakuwa imekaa vizuri. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, naendelea kukaa nasi kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech na kuletea masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Asante, naendelea kukaa nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine, na asante kwa wewe ambao umesha subscribe. Endelea kukaa nasi kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante.